Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa wali wa mandi. Chumvi kijiko kimoja, binzari ya manjano kijiko kimoja, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, siagi vijiko viwili, na nitachanganyisha kuku aingie viungo vizuri. Na hapo nitamfunika nimwache kwa saa moja. Hapo baada ya saa moja ndio kuku hapo naanza kuweza kumtia kwenye tray, nimtie katika grill na nitamchoma kwa saa moja. Mafuta ya olive vijiko viwili, kitunguu maji kimoja, na nikaanga kwa dakika 4 kwa moto mdogo mdogo, kisipige rangi.
Tumia bay leaf, stunning na mdalasini mzima.
Na hapo nitatumia maji vikombe viwili ya moto. Unaona hapo maji yanachemka. Nitatia chumvi kijiko kimoja na nitatia mchele vikombe viwili. Rangi ya manjano kiasi. Na hapo unaona wali unaanza kuchemka. Nitatumia chicken stock kijiko kimoja. Kama hivyo mnavyoona wali ushakauka. Nitauwekea moto mdogo upate kuiva kwa moto mdogo mdogo. Hapo wali tayari ushaiva, na nitachukua wale kuku wangu niliokuwa nimewachoma, ndio hapo shaiva, nitautia juu ya wali. Na nitaweka kaa la moto kando, na nitatia mafuta ya kupikia kijiko kimoja. Na nitaufunika wali hakikishe mpaka moshi umeisha. Hapo wali wetu ndio tayari, na nitaanza kuwapakua. Wali ndio kama huo mnavyoona, ni mzuri na ni mtamu sana, Na katika huyu kuku ulivyomchoma kumetoka na supu yake, ndio wali huu unaliwa na supu yake hiyo. Msisahau kucomment na kusubscribe na kushare na marafiki zenu.